Bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bar presenter in town. Be unique, be official, that's it. Like nobody's business. Karibu mpenzi mtazamaji wa BUBOrankTV. Kipindi kilichopo ni Kazi Kazi na ni episode ya 3, na leo tutapiga tena story na wajasiriamali ambao wanaamua kujiajiri kusupport serikali ya awamu ya 5 kwa kufanya kazi. Kitu cha muhimu ni kustick around, don't go nowhere. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia kama BUBOrankTV. Usisahau pia kusubscribe our YouTube channel, tunatumia kama BUBOrankTV. Leo bwana tunapiga story na jamaa wanaojihusisha na masuala ya body fitness na body builder. Tutapiga story na Uchebe Trainer. Kitu cha muhimu, stick around. Nifuate sasa, tunaenda kupiga naye story mbili tatu. Atatueleza changamoto na shughuli zote wanavyozifanya hapa katika gym ya Underline Gym Fitness. Tuanze. Ya, kama unavyoona hapa tunaenda kupiga story na Uchebe Trainer. Bana mzee wangu, mambo vipi?
Kama kawaida kaka.
Harakati zinasemaje?
Namshukuru Mungu.
Harakati za kutengeneza mabodi ya watu yanasemaje hapa mzee wangu?
Harakati kama unavyoona hivi mambo yanaenda vizuri sana. Vijana wengi sana sasa hivi wanaona watengeneze mwili.
Tengeneze mwili. Hivi ina faida gani kutengeneza mwili na kutengeneza bodi inakuwa pana kidogo kama hivi?
Hamna, sasa hivi body ziko aina nyingi. Sababu siku hizi kuna wengi sana bodyguard na kuna sex. Wengi sana wanataka kutengeneza sex body ili kutengeneza muonekano. Na ukifuatilia masuala ya mazoezi, mazoezi ni kitu kimekuwa kinawapa sana watu sponsor, watu wengi kufanya mazoezi. Na craze kubwa imekuwa kwa watu wengi sana. Ukichukulia kama mazoezi yameanzia nje, Bongo watu hawafanyi mazoezi. Gym zenyewe zilikuwa chache sana. Ila tunamshukuru Mungu, gym zenyewe zinatusaidia sana matrainer na kuwashauri watu wafanye mazoezi.
Yeah. Kweli kabisa. Okay, na tokea uanze kufanya hii kazi ya mambo ya you build up, unatengeneza fitness za watu kwenye miili, kwanza ni muda gani ambao umeshaifanya hii kazi?
Na miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8 upo katika tasnia hii ya utengenezaji wa bodybuilder.
Na miaka 8 sasa hivi namshukuru Mungu nilipofikia hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu hadi hapa nifadi nimefika hapa. Hivyo hivyo kazi zinazidi kwenda, namshukuru Mungu.
Na kwenye utengenezaji wa kwenye hii kazi ambayo unaifanya hapa, hii eneo inaitwa Adrenaline, umefanya kwa muda gani?
Hapa hii gym ndo imenitoa. Hapa nina miaka 5.
Na miaka 5.
Ya, nilianzia Uswahilini gym miaka 2. Nilikaa Uswahilini miaka 2 nilipata sana tabu.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu na ndugu yangu Uchebe kunisogeza sogeza hadi hapa nilipofikia, watu wananiona.
Yes.
Lakini respect kubwa kwa ndugu yangu.
Uchebe ni blaza yako kabisa au ni jamaa ambaye mmekutana kwenye mitikasi?
Ni kakaangu kabisa, baba mmoja mama mmoja.
Okay. Yeye ni mkubwa, wewe ndio unafuata, si ndio?
Yeye mkubwa, mimi ni mdogo.
Kwenye familia kwani mpo wangapi? Mpo wawili?
Si tuko 9.
Okay. Lakini wewe na Uchebe mnafuatana, si ndio?
Tuko 9. Tunafuatana na tunaendana sana, hata damu zinaendana.
Mambo mengi mna share, si ndio?
Tunakuwa tunashirikiana, kila anachofanya yeye nafanya mimi.
Okay, kwenye kazi yoyote mtu unapokuwa unafanya huwa kuna hizi tunasema changamoto ambazo mnapitia nyie, especially nyie watu mnaosimamia watu kufanya kazi. Unajua tunaangalia hata kwenye mipira hii wanatuambia makocha kuna baadhi ya wachezaji hata mazoezi hawapendi kufanya. Ni changamoto gani mnazokutana nazo mnazokuwa mnawafundisha watu kufanya hichi kitu wanachokifanya?
Mzee, changamoto ni kubwa sana. So kwa mfano anaweza kaja mteja kama asubuhi ana stress zake, so ibidi umconvince ile hali umweke kwenye hali ya mazoezi.
Yeah, umtoe katika ile hali.
Sasa kama utaweza kumfanya hivyo, unaweza ukamkosa mteja, kugombana na mteja pasipo kutaka kuelewana, kumbe ashagombana huko na mume wake.
Ndio.
Akaamua, ngoja niende zangu gym, nitakutana na Uchebe trainer.
Ndio.
Sasa ukitaka tena uwe uko serious gym, ashangaa unapoteza wateja wengi sana gym.
Okay. Tunajua kuna changamoto pia, kwa mfano mnavyofanya na hawa wadada kazi, kuna wamama pia wengine ambao wameishaolewa kabisa. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo haswa haswa kwenye ufanyaji wa kazi?
Mzee, changamoto ni ngumu sana. Hii kazi ni ngumu kaka.
Yes.
Ila ni shida tu mzee hizi.
Inatubidi tufanye kazi mjini.
Inabidi ufanye kazi.
Changamoto ni kubwa sana mzee.
Haujawahi kukutana na changamoto ambayo ipo direct kabisa kama nilivyokuuliza swali?
Changamoto kaka ni nyingi sana. Hii
Especially mtu kama wewe Uchebe Trainer, tunaona unafanya kazi na masuperstars wengi. Tumeona Jux unafanya naye, tumeona unafanya kazi na kina Jonijo. Naamini pia wapo wanawake ambao ni masuperstars unafanya nao kazi. Changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo katika huu upande wa wanawake huu?
wanawake wana changamoto sana, ila ni dada zetu tunachukulia poa.
Unachukulia poa au sio?
Huwezi kama amekuja unakuta kama Sister Du katoka club anakuja gym, anakuja mtu namtrainer na alcohol amelewa.
Kashalewa ya.
Sasa unakuta yeye mradi ufanye kazi yako ili maisha yako yaende, chochote kitu umekipata unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaende. Yeah, unashukuru Mungu. Na changamoto gani unakutana nazo sasa unapokuwa unafanya na celebrities kama kina Jux hawa, kina Jonijo, tunaona unafanya nao. Hawa ni celebrities na wanakuwaga wana mitikasi yao ambao wanaifanya tofauti na mazoezi, si ndivyo? Ni changamoto gani unakutana nazo kwenye kufanya na hawa superstars?
Kwa sababu kutokana kwenye game kidogo nimesogea, tunaenda vizuri, lakini namshukuru sana Juma. Juma ni mtu amekuwa ni ananisponsor sana, amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani amekuwa kama brother.
Yeah.
Kwa hiyo amenifanya Juma hata mastaa aniheshimu.
Ndio.
Kwa sababu kunipush push kidogo nini, lazima ma celebrity wengine kuona kurespect kutokana na mtu fulani alafu anakurespect anakuheshimu.
Yeah, sure. Ndio.
Kwa wale lazima nao wamfuate nyendo kama za Juma anavyoniheshimu, wale lazima nao waniheshimu.
Ndio. Yeah, sure. Eh bana, stick around. I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Tunavorudi sasa hivi tunaendelea kupiga story na Uchebe Trainer. Twende katika commercial break kidogo, tutarudi. Peace out. Eh bana, welcome back to the show. I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Eh bana, tunapiga story na Uchebe Trainer. Uchebe, sasa kwenye swala la tunasema ule mvuto wa kuwavuta vijana kwa wingi kuja hapa kwenye gym yako na kufanya kazi, wewe unawashaurije sasa ili waendelee kuwa wanakuja wingi sana kwa wingi yani?
Ukitaka kuwashauri vijana lazima kwanza wafanye mazoezi. Sababu trainer unapokuwa fit unaweza kumshawishi mtu aje gym kufanya mazoezi.
Yes. Ah, okay. Na nataka nijue sasa kwa haraka haraka wakati tunaendelea kumalizia kipindi chetu kwamba mtu anavyotaka kuanza kabisa pale gym mpaka anakuja kufika kwenye level ya body kama ile ulionalo wewe, anaanzaje na anafikiaje mpaka level hii ambayo wewe umeishaifikia?
Yeah, mazoezi yana discipline. Alafu mazoezi yanataka subira. Kuna watu wengi wanakuja gym masharobalo, wanafanya gym mwezi mmoja, wanachukulia eti akija mwezi akila na protini kajaa. Hiyo kitu hamna. Sababu mimi mwenyewe protini nauza.
Yes.
Lazima ufanye mazoezi.
Yeah.
Kanuni ya mazoezi, ratiba ya mazoezi, lazima mazoezi ufanye miezi 6.
Yes.
Ndio pale utaona mabadiliko ya mwili.
Yes.
Hauwezi ukaja gym eti ukapiga mwezi mmoja ukala na protini eti ukasema mimi najaa.
Yeah.
Hiyo kitu ni hakuna.
Ndio.
Hakuna kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kuzingatia ni discipline ya mazoezi na ni miezi 6 ili mtu awe complete katika body, ile body kuchange na kila kitu, si ndio?
Lazima na kitu cha ziada kabisa cha kuzingatia, lazima afanye diet.
Yes.
Unakuta mtu anataka kuwa na body hali vizuri.
Yes.
Kuta mtu mchana anakula wali, usiku anakula wali, anaamka asubuhi anakunywa chai na mandazi.
Yeah. Ndio.
Pale mwisho wa siku utaona Uchebe, da, Uchebe ananitrain sijai. Mwisho wa siku unatoka kitambi.
Yeah.
Kutokana kile chakula unavyokula ni vya wanga.
Ya wanga, okay. Eh bana, kitu cha kuzingatia pia ni swala la chakula kama Uchebe anavyotuambia hapa. Sasa Uchebe, kwenye tukihamia sasa kwenye swala la kiserikali zaidi, nyie hapa mnafanya kazi, si ndivyo? Kodi, masuala ya kodi mnayalipa kwa kuzingatia kweli?
Mzee, kodi singekuwa ilipo gym ukuta imefungwa hii. Kodi inalipwa kaka.
Ndio. Na kodi zenu zinakuwa katika level gani? Ni level ile ya kijanja janja au level kubwa kabisa zile?
Mzee, hii gym ni kubwa na kodi inalipwa ni kubwa, kwa sababu kodi kwa inalipwa ndogo, singeona gym kama hivyo watu wanafanya mazoezi.
Yes. Yes.
Na kama unavyoona mazingira ya gym, gym ni kubwa kaka, na Adrenaline jina kubwa sasa hivi.
Yeah, sana sana.
Imekuwa ni jina kubwa sana. Mimi nashukuru Mungu na mimi na sponsor gym yangu izidi kuwa kubwa.
Okay, kwa kuflash haraka haraka, ni wasanii gani ambao umeisha kufanya nao, waigizaji, celebrities gani umeisha kufanya nao?
Mzee, nisha train wasanii wengi sana.
Yes.
Wasanii wengi sana nisha train.
Kuna Jux mimi namfahamu, kuna Johnny Joe namjua, mzee wangu kabisa yule. Wengine na wengine, ili watu waendelee kujua kwamba hii gym bana kuna watu wengi wanaenda pale.
Wasanii nitataja ni watano tu.
Aha.
Kwanza kabisa Juma Jux.
Yes.
Wa pili Uchebe, Peter Msechu, Ben Paul, Ruby.
Yes. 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 Sasa huyu Peter Msechu mbona bado kama tunaona mzigo wake hapa tumboni bado huko vile vile, vipi? Shida nini kwa mzee yule?
Aisee, Msechu yule bwana yule da, unaweza kumtrain hapa kumpa diet. Ukimkuta hotelini kaka, ana plate 4 kaka, mwesi malize na chakula chako yeye.
Anavuta manyama tu. Bwana Peter Msechu anafeli na azingatii ule ushauri anaotoa Uchebe bwana. Ndio maana kitambi chake kile badala ya kukuza mikono kinahamia huko. Bwana Uchebe, asante sana kwa time yako. Tumepiga story nyingi. Sasa kwa kumalizia tu, labda uongee na watu sehemu tunasema kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, mnapatikanaje na namba ya simu, vitu kama hivyo.
Tunapatikana, ukiingia kwenye page yangu Instagram utakuta nimeweka namba. Ukitaka kunicheki ni cheki, na page ziko mbili, kuna page ya gym Adrenaline na kuna page yangu Uchebe Trainer.
Yes. Yes. Yeah.
Sababu mwenyewe page zangu ninavyopost kama nitagi gym yangu Adrenaline.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nachoshauri mimi ndugu zangu, nadhani mnaona Instagram, na washauri fanyeni mazoezi.
Okay, na namba ya simu labda mtu akitaka akutafute moja kwa moja ili umfanyie training na vitu kama hivyo.
Namba ipo Instagram tayari nishaweka pale.
Okay bana, ukitaka kumcheki Uchebe Trainer nenda pale Instagram kwenye akaunti yake ya Uchebe Trainer, ni Uchebe_trainer, si ndio?
Haina underscore, ni Uchebe Trainer number 1.
Okay. Uchebe Trainer number 1, ukimcheki pale atakupa na location na kila kitu, mnakuja mnafanya mazoezi kwa wingi. Mimi mwenyewe mtaniona hapa napiga tizi bila kuzingua. Bana, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia kama BUBOrankTV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, pia tunatumia kama BUBOrankTV. Namba ya simu pia ukienda pale kwenye page zetu za Instagram utazikuta pale, unaweza ukatucheki na tutafika ile eneo ambalo unahitaji sisi tufike kwa muda wowote na kwa wakati ambao ni sahihi. We out.